So for me, kuhusu Space Next Door, for me si kupigwa kama huyo dem mwingine, but for me ni kutolewa kwa club bila makosa. So huyu regular customer wa Space Next Door, wanaitangwa aje members, yani ni customer wa huko regularly. Okay, aliambia security wanitoe. Yani alienda tu akaambia security wanitoe. Sasa mimi nilikuwa na dance with other people. Nilikuwa kwa table yao, tuna vibe, tuna dance. Anaitwa Samuel Mwaura. Kamwanaume kafupi, keupe, kako na kanywele. Ni kaa box hivyo, kanywele kamefika hapo. So mi nilikuwa tu na dance, nilikuwa kwa table ya watu wengine, tulikuwa tuna vibe, wakaniambia si ukuje kwa table yetu. Mi nikaenda, so we were dancing kidogo kidogo, naona amekuja na security. So security wakanitoa kwa club bila makosa. Mi after walinitoa nilikuwa nawauliza kwa nini mnanitoa bila makosa, sijapiga mtu, sijaiba kitu. Unaona, yani si ati nimenunua, nimeitisha kitu nikakataa kulipa. Yani I was just dancing. Lakini juu mwanaume amesema utolewe, unatolewa. Wanawake huko, you are not valued. We ni wa kutumiwa. Club unanunuliwa drinks na wanaume wana hizo pesa zenye umenunuliwa drinks, mwenye club ana benefit, lakini wewe men can do anything to you. Mwanaume akiambia security mtoe, mpige, they do it. Lakini pesa zenye amekununulia drinks, pesa zenye club imepata juu amekununulia drinks, wanakulia. Huko wanawake ni wakutumiwa tu. After amenunuliwa drinks, after that utapigwa, utatolewa. For my case ni kutolewa. So nikatolewa. Sasa hapo nje nilikuwa nauliza hao security, sijafanya kitu, all I was doing was dancing. Like anasema hapana, we usijui jamaa wako anaweza furahi ukidance na watu wengine. Hey, mimi. So yeah, mimi wakati huo ni wakati 7D ilikuwa. So mimi nikatembea nikaenda 7D juu hao wamenitoa. Nikaanza kudance peke yangu huko, na vibe. Kidogo kidogo ndio huyu Samuel Mwaura tena na security wakakuja wakanishika wakanipeleka hapo. Kuna mahali pako nakaa kamtaro hivyo penye watu wapiki wanasimamanga, wakanieka hapo. So yeah, wakanieka hapo. So me I didn't know what to do. Like okay, at that time mimi sikuwa nashikanisha huyu mwanaume, he's jealous of me ama he has hatred towards me, anawaambia wanitoe. Mimi si kushikanisha hivyo. Yani mi sijui. So akaniambia niko na cab. Like he was acting nice. He was acting nice. Wakati nilikuwa kwa club alikuwa anajifanya mzuri like me, alafu mi hakuwa amenifanyia kitu. Yani wakati alikuwa anatuma, alikuwa anakuja kujifanya ni kama ananichunga juu tulikuwa tumepatana hapo kwa club, akanibuyia drinks and he was acting nice. Sa wakati alikuwa anakuja na security, mi nilikuwa naona ni kama anakuja Kunichunga like, oh, niko na yeye, but chini ya maji ndiye anawaambia wakutoe. Sasa nilikuja kushikanisha after nilijua ye ni mtu mbaya. He, sasa akaniambia we sasa juu like saa sikumeenda hivyo, niko na cab hapa, kuna cab hapa, si nikupeleke home? Mi nikakubali. So tukaenda. Kumbe mi nilikuwa nadhani ameitisha tu cab, yani ni mtu mwenye, unaona vile tu unatokanga, kuna watu wa cab hapo, unamuita, "He, nipe," yani amjuani. Kumbe huyu wa cab huyu ni rafiki yake. He, kumbe huyu ni rafiki yake. Hiyo Space Next Door iko na organization, yani iko na organization ya vile tutaangamiza wanawake, yani hao wanaume wote wako huko, wako pamoja. It's an organized crime club to destroy women, kudharau wanawake na kuwatumia, alafu saa kuwadharau, unaona? So mi nikaingia, mi nadhani tunaenda home. Sasa akasimama hapo, akasimama town, hapo Airtel, hapo ofisi ya Airtel. Ilikuwa usiku, mind you, hii ni saa 8 za usiku. Akasimama hapo saa the cab, mimi tumekaa hapa nyuma na huyu Samuel Mwaura, huyu driver of course ako kwa driver. Sasa akasimama hapo, mi nikashindwa, "Hey, mbona tumesimama?" Mi nikamwambia hapa sio home. Hapo walikuwa wananiambia, "Okay, toka sasa." Mi nikamwambia Samuel, huyo Samuel akaniambia, "Toka sasa." Mi nikamwambia, "Ai, hapa sio home, hapa ni Airtel." Akaniambia, "Ah, niko na room, niko na room." Nikashikanisha, kumbe anataka kunipeleka lodging. Ati, "Ah, niko na room, niko na nyumba." Nikasema mi haunipeleki lodging. Sasa hapo ndio kikakasirika sasa. Nikamwambia mi haunipeleki lodging. I am an independent woman and I have my own money. Kikakasirika, kikaanza kusema, "Lipa basi, lipa basi." Kikaanza kunipiga hapo kwa gari, kikaanza kunipiga, kuninyonga na kunirape. Okay. Alikuwa ananirusha mikono huko chini, ananiguza clit, ananiingisha vidole, unaona, huko kwa shimo. Nikakataa. Mind you, wakati huu wote driver huyu amenyamaza tu. Hey, like, lakini hey, mi sijui hapo bado sikuwa nimeshikanisha awa kumbe ni marafiki. Nikakataa, nikasema no. Alafu pia alikuwa ananishika kichwa ati ni mnyonye hiyo makende yake. Mi nikakataa, I didn't do it, that I didn't do. Alikuwa ananisukuma kichwa, ninakataa. So nikaambia huyu driver, juu wakati huo bado mi sijashikanisha wako pamoja, mi naona ni cab tu ameitisha. Sa sishikanishi wanajuana. Nikaambia huyo driver, "Driver, nikikupea thao utanipeleka home?" Akasema eh. Nikamlipa, nikamtumia na simu. He, wakati nilituma na simu, huyo Samuel akamwambia, "Ebu angalia balance ni ngapi." Nilikuwa na kabambe, so kabambe hahitaji password. Wakaangalia, wakaona balance yangu. Huyo Samuel akasema, "He, na kikona nyingi, he, na kena nyingi." Ikio Samuel ni Kimkikuyu, I think hata huyo rapist helper wake, huyo driver ni Mkikuyu. Akamwambia hivyo. Ha. Hapo sasa wakati alimwambia angalia balance ako na ngapi, na huyo driver akaangalia balance, sasa hapo ndio ili click wako pamoja. Sasa at that siwezi toka, huyu Samuel ananipiga, ananinyonga. Sasa huwezi toka na huyu driver ako pamoja kidogo kidogo, so tukadrive tukadrive. Saa hiyo umepigwa, umenyongwa, sa imebidi tu ujifanye umesubmit, like usifight. Unaona, juu the more una fight the more huyo mwanaume mjinga Samuel anakupiga, anakunyonga. Saa mi nika humble tu, unaona.
Guy, unajua huyu driver alinipeleka wapi? Alinipeleka kwa kiwanja. Alinipeleka kwa kiwanja ndio huyu Samuel animalizie, yani anirape vile anataka. Tukafika kwa mahali kiwanja hivyo. Saa hii tuseme ni saa 9 maybe 2:30 za usiku. Wakaniambia haya, toka sasa kwa gari. Sasa si tunataka kukuwekea hapa. It's a nini? It's a plan kukutoa kwa gari. Juu si wameona unakataa kutoka kwa gari. Sasa sisi tunataka kukuwekea hapa. Mi nikaangalia nikaona yenyewe hapa ni mahali sijui, but badala juu amenipea opportunity nitoke kwa gari, wacha nitoke, I will find a way kuenda home. Unaona? Sa mi nikatoka, kumbe it's a plan. Ha. Nikatoka, huyo driver akabaki na kibeti yangu na simu yangu, ati mi sasa nitabaki na hii. Mi nikasema tu sawa, lakini Mungu akuone. Nikaanza kutembea. Huyu Samuel after nimetembea nikasikia amenifuata, shika, shika vitu zako, shika. Nikaenda kuchukua, akanishika. Hey, so he started repeating the same thing alikuwa ananifanyia kwa gari, kunirape, kuninyonga na kunipiga. So hapo kwa kiwanja, woi, nikaangalia, like when he was doing that to me, nikaangalia driver alienda, nikasema wow, I have been walini set up, yani ni mikora, they were together the whole time. But yeah, so that's my story about what happened huko Space Next Door. Space Next Door ni mikora wa kuangamiza wanawake. If you are a lady, please be careful. Kama utachagua kuenda hiyo club, go at your own risk. But mimi na huyo dem, we came forward so we can bring awareness kwa kile inafanyika, kile inaendelea kwa hii club. Alafu wakati tulikuwa kwa club, wakati alinibuyia drinks, tumeketi, alikuwa ananiambia vitu kama, unaona ule dem, kulikuwa na dem hapo, ako na chali, there were four men and she was the only girl. Ati unaona ule dem, kama angekuwa amevaa skirt ama dress, juu hiyo dem alikuwa amevaa longi, na supervisor hangekuwa, huyo dem angedinywa. Na anakuambia hivyo akichekanga. Yani tustori anakuambia ni twa wanawake kuangamia, na anafurahi, anasema hivyo akismilingi. Okay, hey, akismilingi. Sa hiyo ni kabla aambiane anitole. Sa hiyo is when we were cool, alikuwa amenibuyia drinks. Na hawa watu hiyo Space Next Door wanakuanga pamoja, wanakuanga wakijua exactly what is going on. Akaniambia hivyo, alafu huyo dem, she was drunk, alikuwa amelewa. Sa alikuwa anajaribu kuondoka, anajaribu kuondoka, wanamrudisha, walikuwa wanamlazimisha wadansie, hataki, she tried, anajaribu kuketi, wanamrudisha ati awadansie wote. Like akienda washroom wanamfuata, hataki aende, hawataki aende washroom peke yake. Alafu oh, so wakati anajaribu kuenda wanamrudisha. Huyu Samuel ananiambia, si unaona ni yeye kujitakia, ni yeye anajitakia kudansia hao wanaume. Na obviously hapana, anajaribu kuondoka kuketi, wanamshika, wanamweka mbele ya makende yao ndio aendelee kuwadansia. Like huko, hey, huko, that is a demonic club. That is a demonic club, Space Next Door, ya kuoppress wanawake, ya kutumia wanawake, wanabaiwa drinks, alafu after that they treat you like takataka. You are anything a man wants to do to you, vile ataorder security wakufanyia hivyo ndio atakufanyia. Alafu alikuwa, yes, alafu kuna jamaa mwingine huko Space Next Door alikuwa anatembea, he was walking around the club. Hakunywi, hadance, yani hafanyi activities zenye mtu anafanyanga akiwa kwa club. Alafu alikuwa anatembea tembea, anakuja anaketi hapo tuko, anatembea tembea, anakuja anaketi hapo tuko.
Huyu Samuel akaniambia, unaona huyu inaweza kuwa ni demu wake anatafuta. Like so alafu huyu mwanaume hakuwa anakaa kona nia mzuri, alikuwa tu anakaa like nikipata huyu dem, like what I'll do to her. Yani alikuwa anakaa hana nia mzuri, akipata huyo dem hana nia mzuri na yeye, na anajua that man has confidence juu anajua hataulizwa. Huko ni mali a man can do anything to a woman na hataulizwa, na sio tu kutoulizwa, the staff ya Space Next Door iko pamoja na yeye. So alafu kazi ya security, ukiona mtu anatembea tembea tu kwa club, hadance, hadrink na anatembea tembea tu anakaa suspicious, anafaa tolewe, lakini yeye hawezi tolewa. Lakini wewe kama mwanamke utatolewa for not doing anything. So that is Space Next Door. Be careful if you are a woman of clubs like this. Kabla uende club, fanya research yako, try to read the comments, fanya research yako of what people do to people, what happens to people in those clubs. Juu me, I believe kama how security hawangenitoa kwa club, I wouldn't have gotten raped, singerepiwa aki. Juu mimi wakati nilienda kudance na hao, mi nilikuwa nimeshaachana na huyu Samuel, like me I was doing my own thing. Sasa alafu naendanga club zingine, aki hautoleangwi. They put me, walinieka kwa danger ya kurepiwa. Kama hawangenitoa, I wouldn't have gone home with him. Ni ingekuwa ningeenda wakati saa nime, yeah, so wakati nimechagua. So kama hawangenitoa aki singerepiwa, but tuseme aje, like so yeah, me I don't know, me I'm just coming forward, na sana sana nimekuja forward in support of ule dem mwingine mwenye alicome forward wa kwanza. That's why I came forward, in order to support her, in order to stand with her, na pia mimi to tell my story na nionyeshe, and bring this club down. Kwa nini biashara zenye zinatumia wanawake na zinawaoppress, wanatumia wanawake wao, wanakulia benefits zenye zimekuja through women, but hawana shida na the well-being of those women. Hawana shida, bora sisi we have gotten what we can from you. Sasa from now on ufanyiwe anything, we don't care. Hiyo ni ulafi wa pesa, wewe mwenye Space Next Door, ya kutumia watu alafu hauna shida what men, what vile wanafanyiwa kwa club yako. Hiyo ni ulafi wa pesa. Alafu kuna huyu, I thought he was my friend. There was a guy, ye ni customer wa huko Space Next Door, anaendanga huko. Ye na rafiki yake mwingine. Nikawambia what happened to me. Unajua alikuwa ananiambia aje? Ati uki speak up kuhusu Space Next Door utanyongwa ama utapelekwa mbele. Space Next Door, I have a message to you. Okay, sawa, ukiamua unipeleke mbele, ati walikuwa wananiambia utaulizwa uko na evidence, walikuwa wananiuliza uko na evidence, sijui nini nini. Space Next Door, acheni niwaambie, mkinipeleka mbele muniulize uko na evidence, uko na evidence. Nyinyi mko na evidence si kutolewa bila makosa. Nyinyi mko na evidence Samuel Mwaura hakuni rape. Na ninajua kama hiyo huko hiyo club kama iko na hiyo video, yani CCTV, mutavuta, yani nikitolewa mutaivuta. Ama juu nyinyi ni mikora, most likely hiyo club haina cameras. Ndio mkiulizwa mseme oh, huku hakuna kamera, juu mnajua vile mnafanyanga. Mambo ni mawili, either mtavuta hiyo CCTV ya hiyo siku nilitolewa, ndio mfiche evidence, Ama huku hakuna kamera. Kwa hivyo hata nyinyi nitawauliza, na nyinyi mko na evidence si kurepiwa, mko na evidence the claims I am making towards next door are not, Space Next Door are not true. Ninasema nilirepiwa na Samuel Mwaura, customer wenyu, rapist wenyu wa hiyo club, na ninasema mlinitoa bila makosa. Hata nyinyi, hizo ndio the claims I'm saying towards Space Next Door. Hata nyinyi mko na evidence si kurepiwa na Samuel, huyo Samuel Mwaura. Mko na evidence si kutolewa kwa club yenyu bila makosa. Mko na evidence. Hata nyinyi, if you want to come for me, if you want to come for me, muniulize kama mko na evidence. Hata nyinyi mko na evidence ya kusema vile ninasema towards your club si ukweli. Alafu hey, we. Aha. And another thing, if you come for me ati mnipeleke mbele, mimi I will not have anything to say. Sitajistrain. I will not strain myself. Mimi I will be chill. Juu sio mimi mwenye makosa. Mwenye makosa ni huyo house security wenyu wenye walinitoa bila makosa, na hao wenye walisimama hapo wanaona vile ninafanyiwa and they were still quiet. Mind you, they were still complicit. Hata kama sio wao walinitoa bila makosa, they were still complicit. Juu hawakusema, hawakuongea wakati waliona nikifanyiwa hivyo. So yeah, sio mimi mwenye makosa. The one mwenye unafaa mpeleke mbele ni house security zenyu wenye walinitoa bila makosa na huyo rapist wenyu Samuel Mwaura. Hao ndio watu mnafaa mpeleke mbele. So if you come, you are not going to victim blame me. I am the victim, sio mimi mwenye makosa. You, hey, don't, okay, but come for me, tutapelekana. Me I'm ready. Juu hata mimi niko na maswali zangu ready na ninajua sio mimi mwenye makosa. Samuel Mwaura rapist wenyu, huyo customer wenyu muhua mnamsupport afanyie wanawake vibaya, huyo ndio mnafaa mpeleke mbele na hao security wenyu wenye walinitoa bila makosa. But if you want to victim blame me and come for me, I am ready, trust me. So, and I know there are other people that are standing with me. Samuel Mwaura he had you as backup. Alijua ako na support yenyu. Wacheni niwaambie, even me I have support. Hata mimi I have support na siwaogopi nyinyi Space Next Door. Alafu huyo customer wa Space Next Door aliniambia ati utanyongwa, utanyongwa, unataka kunyongwa. Ukispeak hapa kuhusu Space Next Door. Space Next Door, wacheni niwaambie, ile kile mutanipangia juu nime speak out against your club, hamutatufanyia vibaya tuogope ati mtatupeleka mbele ama mtatupangia mambaya ati ndio mtuweke na uoga. No, you will not oppress women. Hamtafanyia watu vibaya na tunyamazi ati juu tunaogopa mtatupeleka mbele, ati juu tunaogopa mtatutumia watu watunyonge. Huyo au customers wenyu wa hiyo walifanya vizuri kuniletea kuniambia hivyo ati utanyongwa, unataka kunyongwa ukisema. Wacheni niwaambie, mkitumana ni ile shimo mtanichimbia nyinyi ndio mtaingia. Mkitumana ninyongwe itawageuka, nyinyi ndio mtanyongwa. Oh, na kuna hii ingine yenye hizo companies, mabiashara kama hizo za ukora, za demons, za demonic. Wakiona mwanamke amefanyiwa vibaya akaenda akaongea, mnatumianga huyo mwanamke wanaume. Kama ule mwanamke a few years ago alienda akazaa akatolewa kidney. Alienda akazaa, kumbe ametolewa kidney. Akaenda hosi check up pia after umezaa, akaambiwa hauna kidney moja, akasema mi sijaitolewa kidney. Kumbe to find out ile hosi alienda kufanyiwa CS alitolewa kidney. Akaenda, I think alienda Kameme kusema ametolewa kidney achangiwe. Ati hata wiki haikuisha akatumiwa wanaume watano wakaenda wakamrape.
Alafu akakufa juu ya mental health. Space Next Door, acheni niwaambie, mimi si wale mnanyonganga, mimi si wale mnatumianga wanaume wani gang rape. I refuse, and sorry to those women, and we will fight for them. And the people that wamefanyia wanawake hivyo, this is time for justice. They will face justice. But ni kusema tu mimi si hao, na mimi hamtanitisha na kunitumania nirepiwe ama ninyongwe ama nichomwe, sijui nirushiwe acid. Hii ujinga yoyote, hii ujinga tu, hii mambo yote ya ujinga wanaume wanafanyanga, ndio ati juu mwanamke ameenda akaongea how they wronged him. I am not afraid. Na mimi ni mwanamke, natembeanga nikiwa peke yangu. Nitatembea na kwanza I use public transportation. Na ninatembeanga na mi sina security. Alafu mi ni mwanamke, kwa hivyo if you are a man sina nguvu. So hakuna challenge, hakuna nini. Try me, try me, try me. Niko na kuanga peke yangu, sina security and I'm a woman. Kwa hivyo hakuna defense. Kawe ni mwanaume uko na nguvu kuniliko. Try, I am ready, I am ready. You will, hakuna biashara ita oppress women na isimame, tutaiangusha zote chini. You will not benefit from oppressing women. Kunini kufanyia wanawake vibaya na we una benefit. Hizo biashara zote tutazifungisha and we bring them down in Jesus name. Juu mapepo kama nyinyi haimuta operate. No, we refuse. Tumekataa wanawake wafanyiwe hizi vitu. So yeah, mkitumana nirepiwe, nyinyi ndio mtarepiwa. Anything you plan towards me to come after me, because I have speak, because I have came and spoken out, I reverse it back to the sender 7 times in Jesus name. Nyinyi ndio mtafanyiwa hivyo. Try me. Try me, Space Next Door, na we mwenyewe. Kwanza naweza penda sana nijue mwenye Space Next Door ni nani. Na huyo mwenye Space Next Door most likely he oppresses women, he hates women, and ni target yake kufanya wanawake waangamie. Wacha nikwambie, Space Next Door, I am not afraid of you. Space mwenye space, I am not. Let out to polisi twenyu kama utanipeleka mbele, blah blah blah, whatever. I am ready. I am ready. Mkitumana niuliwe, nyinyi ndio mnauliwa. Mkitumana nirepiwe, nyinyi ndio mtarepiwa. Hiyo shimo mtanichimbia, nyinyi ndio mtaingia. I am not afraid. You will not do evil na towards women and we don't speak up. We will not live in fear. Wanawake wana deserve kuenda out and to have a good time, na hata walewe wakitaka, and still be safe. I'm going to repeat it again. Women deserve to go out and have a good time, hata kwa clubs, walewe, and still be safe and still feel safe. Waende na warudi salama. We deserve. We deserve. Sio wanaume tu wataendanga out, wanajienjoy. Tutaendanga hata hiyo usiku. I have a dream there is a time that women in this world, they will feel safe. Hatutarepiwa, hatutapigwa, sijui nini. If it's a no, it's a no. If it is a no, it is a no. Sitaki kujua umeninunulia nini, sitaki kujua umenifanyia nini, sitaki kujua sitaki kujua umeninunulia nini, sitaki kujua umenifanyia nini, sitaki kujua umenipea nini. If it is a no, kama sitakupatia mwili wangu, it is a no. So alafu aka Samuel Mwaura kaliniambia, nilikauliza kwa nini uko hapa peke yako? Ako wapi mke wako? Kwa nini hukukuja na yeye? Akaniambia ati nilikuanga na yeye lakini alichinjwa vibaya. Kama mimi ulikuwa unaninyonga, mimi ninashuku ni kuchinjwa vibaya, alichinjwa vibaya. Wewe Samuel Mwaura, wewe ni kama mwanaume sneaky. Unajua kuingiana na watu wa hiyo that company wakufanyie vile unataka. Unajua ya chini ya maji. I doubt sana ni kuchinjwa vibaya, alichinjwa vibaya. Pengine uliongea na watu wa hiyo hosi wamuue, alafu Wamuue alafu iripotiwe ni kuchinjwa vibaya, alichinjwa vibaya, but they did your will. Juu kama mimi, kama ulikuwa unaingiana, kama kuna vile uliambiana na hao watu wa Space Next Door wanitoe, na hiyo ilikuwa plan, it was a plan, ndio ani rape. Hiyo ni kitu ilikuwa imepangwa, mtoeni, mtoeni ndio akose, otherwise nijifanye mzuri, nimwambie nitampeleka home, lakini sio home nimempeleka, ni kumrape. Space Next Door huwa ina encourage wa customers zao wa rape wanawake. Kama hawatakurepia kwa hiyo bar, wataorganize na huyo mwanaume vile watakupeleka polepole, and he goes and he has his way in a bad way with you. So yeah, respect women, protect women, and most importantly, protect the black woman and respect the black woman. Wanawake tushikaneni, tushikaneni, because these men, they don't care about us. Kama kuna wanaume wazuri, mi sijui, sijawahi ona, but women tushikaneni, tuacheni kuchukiana. Yeah, tuacheni kuchukiana, let's protect each other, because these men wanapendana and they cover for themselves. Kama huyo mwenye ninakwambia alikuwa rafiki yangu, like I thought he was my friend, kumbe ana cover Space Next Door, anawatetea. Walikuwa wananiambia huyo na huyo rafiki yake ati usiongee, silence is power, usimanipulatiwe na hawa wanaume, wana protect wanaume wao ndio waendelee, juu wanajua ukiongea hii nini itapungua. Sa wanataka unyamaze ndio wa protect wanaume wao ndio waendelee kutufanyia. Silence is not power, silence is oppression. Silence is oppression. Women, please speak up. Mwanaume akikufanyia chochote, please speak up. Hey, niliona mwingine ati alifind out alipewa ukimwi. Alipewa oh, na nini? Na huyo driver wa huyo Samuel Mwaura anaitwa something Kagwemi. Anaitwa something Kagwemi, yeah. So the name of that driver, huyo rapist helper wa Samuel Mwaura, anaitwa Kagwimi Kamau. Expose this man. Sisemi kaki kama hao customers wa nini wa Space Next Door, sija expose majina zao, but mwanaume ukiona kile amekufanyia imepita mpaka, expose him. Expose him, wacheni tujue. So hata sisi if we come across him tutajua already. Expose him. Ndio maana hawa wanaume wanapata nguvu ya kufanyia wanawake hivi. Juu hatuongei, hawatu expose, wana go bila consequences, and that's why I'm not afraid. Kama wewe unaweza akinitoa kwa club yako bila makosa, customer wako anani rape, driver ninamlipa 1,000 yangu kabisa, badala ya kunipeleka penye tumeagana home, ananipeleka kwa kiwanja. Why shouldn't I expose you? I'm going to expose you. Kuna mwingine naona alipewa ukimwi na huyo mwenye alikuwa na yeye alijua akakosa kumwambia. Hey, huyu dem hakumuexpose. Me, I will expose you. Nikijua ulijua uko na ukimwi lakini hukuniambia, nikijua ulijua. Juu kuna wengine kabisa hakuwa anajua, lakini huyu alikuwa anajua. Hey guy, ulikuwa unajua na guy na haukuniambia. Me, I will expose you. Nitasema kwenye unaishi, nitasema kwenye unaishi, unakaa aje. Oh, na huyu Samuel Mwaura ako na kamwili kadogo, ni utu tu mwanaume tuko na a small frame. Yeah. So yeah, me I will expose, nitasema kwenye unaishi, jina zako, every information, ID yako, every information, jina yako, unakaa aje, I will say it. So Oh, and if you would like more backstory, kwa all this zenye ilifanyika juu kwingine ninakata, so it can be short. I have a YouTube channel. I'm called Girls Girl All Day. You can go there and listen to more of this story in depth. Unaona? Nimeelezea kila kitu kwa hiyo story, and I am going to continue to post videos about and my opinions about things that concern women. Yeah, that's my plan. Na okay, I'm not happy hizi mambo zilinifanyikia, lakini after ilinifanyikia ndio nilienda nikafungua my own YouTube channel. Kwa hivyo hawa wanaume wakikufanyia vibaya, use it to your advantage. Nikafungua channel yangu on YouTube to tell my story vile Space Next Door ilinifanyia and to expose them. So from there on nimekuwa na YouTube channel yangu, and from there on sasa I have my own YouTube channel, and I will use it to, and it will be to speak up about women and also have a YouTube channel. Hata mi niwe content creator, like turn the bad things that these men do to you into your good. Na usiogope, juu wao hawaogopangi kutufanyia mabaya. Kwa hivyo even you as a woman, match their energy. Our Space Next Door hawakuogopa kunitoa nje ya club. They didn't care what will happen to me. Hawakuogopa. Samuel Mwaura hakuogopa kunirape na kunipiga na kuninyonga, na kwanza hata alikuwa anafanyia nje, hakuogopa. Kagwimi Kamau, wewe driver, hakuogopa kuchukua 1,000 ya mwanamke alafu akose kufanya vile muliagana, akanipeleka kwa kiwanja badala ya home vile tuliambiana. Ye hakuogopa. Kwa nini mi niogope kuwa expose? Kwa nini mimi niogope to tell my story of what they did to me? Fear nothing, fight evil. Ladies, tupendane.